Hello guys, karibuni tena kwa YouTube channel yetu. Nawasalimia kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu. So somo letu la leo ni jinsi ya kumiliki ama kukamata anga yako. Anga yako namaanisha mahali Mungu ametupatia tuongoze unapokuwa unaomba. Ndio maana sometimes unapata maombi yako maybe ni mazito lakini yanaweza shikiliwa. Unapata maombi yako yanaweza shikiliwa. Anaweza zuia, yani majibu yako yanaweza fika kwa Mungu alafu yakashikwa kwenye anga, ama yanapokuwa yanaenda juu yakazuiliwa. Tutasoma kitabu cha Daniel chapter 10 verse 12 to 13. Inasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, maana tangu siku ya kwanza ulipoelekeza moyo wako kuelewa na kunyenyekea mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikika, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Danieli alikuwa anaomba, alikuwa anaombea Wanaisraeli, maana aliona zile siku za kwenda kwa utumwa zimepita, akaanza kuomba. Alipokuwa anaomba, alifunga kwa muda wa miaka 21. Lakini maombi yake yalifika siku ya kwanza, ndo anaambiwa na Gabrieli. Haya ni maneno ya Gabrieli na Danieli. So Danieli ukisoma chapter verse 13 nasema, lakini mkuu wa anga wa Uajemi alinipinga siku 21, lakini tazama, Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na huyo mkuu wa ufalme wa Uajemi. So Danieli alikuwa anaomba, aliona siku za utumwa zimefika. Wewe pia unaweza kuwa unaomba, maombi yako yakafika mbinguni, right? Lakini majibu yakatolewa siku ya kwanza. Unaona? Majibu yakatolewa siku ya kwanza, lakini yale majibu yakakuwa detained. Kuna kuwaga na malaika specific aliyoleta majibu. Maombi yako yanaletwa, majibu yako yanaletwa. Maombi pia yanaendaga mbinguni kama sweet aroma. Ndaga kama sweet aroma, inakuwa ni kama aroma mbele za Mungu. Ndio tukisoma kitabu cha Zaburi 141 verse 2 inasema, Daudi anasema, maombi yangu na yapae mbele zako kama uvumba. Unaona, na yapae, uvumba ni scent, aroma, yanapaga kwa Mungu kama aroma. So ile aroma ya maombi yako yakifika, na pia ukisoma kitabu cha Ufunuo 5:8 inaongelea bado story ya scent. Inasema, na vikombe vya dhahabu vimejaa manukato, ndiyo maombi ya watakatifu. Siwe ni mtakatifu, siwe ni mwana wa Mungu aliye hai. Sasa maombi yako yanapanda kama aroma. So yale majibu yako inaweza kuwa yanazuiwa. Ndio maana Gabriel anamwambia ule mkuu wa anga, mkuu wa Uajemi alinishika, lakini since the first day that you started praying, majibu yako yalikuwa released na Mungu, lakini mkuu wa anga wa Uajemi. Anga lina wakuu, kuna wakuu anga. Yule mkuu wa anga amepofusha fikra zao ili wasiweze kufikiria. Kuna wakuu wa anga. Unaona? Wanaisraeli wanasema walipokuwa wanaoka mikate, when they were baking breads, wakimsifu malkia wa mbingu. Ni huyo huyo shetani, malkia wa mbingu. Kuna wale ameitwa mkuu wa anga, kuna wakuu wa anga. Unaona? So maombi yako yanazuiliwa. So tumeona kama majibu yako yanaweza zuiliwa. Umeomba, maombi yamefika kwa Mungu, lakini majibu yamezuiliwa. Kuna uwezekano pia maombi yako yakitoka yazuiliwe, yasifike the other side. Na kuna uwezekano yalipita, majibu yakazuiliwa. Unanipata? Kumbuka your prayers are sweet aroma. Na kama they are sweet aroma yanaweza zuiliwa ama yakatiwa dosari. Ndio maana wakati mwingine unaomba unapata, ai, mbona naomba lakini majibu yamekaa sana. Danieli alitake 21 days, jibu lake likaletwa siku ya 21. Unaona? Na Gabriel anamwambia maombi yako yalisikizwa, majibu yako yaliletwa siku ya kwanza, since the first day that you started praying. Maombi yako yalisikizwa, lakini majibu yakapatikana. Tunajua Mungu ni Mungu wa hatua. Mungu huongoza hatua za mtu naye hupenda njia zake, lakini maombi yanaweza zuiliwa. Kuna wakuu specifically, majoka, mashetani ama hata wachawi wanaweza zuia maombi yako kwenye ulimwengu wa roho.
Lakini kuna njia fulani fulani, kuna mtindo, kuna kamtindo hapo nitawaonyesha, kwa kuwa wewe umepatiwa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ndani yao. Kuna kaujanja fulani hapo nitawaonyesha. Kuna kaujanja ujanja fulani hapo nitawaonyesha jinsi ya kukamata anga, ni maombi ya vita. Jinsi ya kukamata anga, ya kumiliki kabisa. Unaona? So maombi yanaweza kuwa yanazuiliwa yasiende, ama majibu ya maombi yako yanaweza kuwa yazuiliwa yasije. Maombi yetu pia yanaweza fika kwa Mungu kama kumbukumbu. Unakumbuka story ya Kornelio? Maombi yake yalifika kwa Mungu kama ukumbusho. It was ukumbusho ya sadaka na maombi yake. So maombi yako yanaweza kuwa yalifika, yamefika, lakini yako katika kumbukumbu ya Mungu. Lakini bado kuna ujanja sasa ya kuyatoa pwani kwenye kumbukumbu na kuziamuru zianze kutokea. Maombi yako yanaweza fika kwa Mungu kama kumbukumbu. Unapata unaomba sana lakini majibu hauyapati. Unafyeka sana lakini majibu hayapati. Kumbe maombi yako pale na utenda wema wako na zile sadaka zako na zile kujitoa kwako zinafika kwa Mungu kama kumbukumbu. Kumbuka Mungu anaishi ndani yetu. Bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Sisi ni wana wa Mungu. Ukimwona Mungu umemwona, ukimwona Yesu umemwona Mungu, right? Na Yesu na sisi tu wamoja. Na akiishi ndani yetu tutaomba chochote tutakacho nasi tutapewa. Unaona? So kuna uwezekano maombi yako yamefika kwa Mungu kama kumbukumbu kama ya Kornelio. Yuko kwa kumbukumbu, lakini wewe unashangaa mbona naomba sana. Ama unaweza pata uliombea kitu fulani mwaka fulani ukatokea siku ambazo zinafuata ama 2 years to come. Ilikuwa imefika kwa Mungu. Maombi yako lazima yafike kwa Mungu. Ukiomba lazima yafike. So kuna uwezekano yanazuiliwa. Ya kuzuilia si yanazuiliwa forever. Kuna muda tu. Mashetani ama majoka ama mapepo ama malaika wa giza hawezi zuilia maombi yako. Ni ya muda tu. Ndio maana Yesu alipovuka ule mji wa Gerasi akapata kichaa, alikuwa anajikatakata kwenye makaburi. Yale mapepo yakamuona akamwambia, tunakujua wewe mtakatifu wa Mungu, umekuja kutuondoa sisi kabla ya wakati wetu. So maombi yako yanaweza zuiliwa kwa wakati, ama majibu yako yanaweza zuiliwa kwa wakati, ama ikifika kwa Mungu yakiwekwa kwenye kumbukumbu yako, si haitakaa pale forever, itakaa kwenye kumbukumbu mpaka ukufe. No. Kuna wakati yataachiliwa. Unaona? Lakini kuna kaujanja. Kuna kaujanja kwa sababu sisi ni wakati wa kutumia maarifa ya Mungu. Ujanja ndio hii sasa. Kwanza unamsifu Mungu muumba mbingu na nchi. Ushamsifu, unajitakasa kwa damu ya mwanakondoo, unaomba msamaha kwa vyote ambazo umefanya kwa kujua na pasipo kujua. Kwa maana Biblia inasema, njooni tusemezane, ijapokuwa dhambi zako zimekuwa nyekundu kama damu, ijapokuwa zimekuwa nyekundu kama bendera, nitazifanya ziwe nyeupe kama theluji ama kama sufu. Nawe ukiyafuata maagizo yangu utakula mema ambayo nimeandalia kwenye nchi. Unaona? Unaweza kuwa na dhambi mingi, kwanza unaomba msamaha. Sema, Baba, naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo, naomba msamaha katika jina la Yesu Kristo kwa mambo yote ambayo nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Unaomba msamaha. Alafu sasa unaanza kutakasa, unajitakasa, sema najitakasa nafsi, najitakasa roho, najitakasa mwili. Ukishajitakasa wewe, unatakasa, natakasa mahali unapoombea, unatakasa kwa damu ya mwanakondoo. Alafu sasa unaanza kutakasa anga. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, naitakasa anga kwa damu ya Yesu, natakasa miliki zangu kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka miliki zako zile umepewa na Mungu ndio zile area ambazo maombi yako yanaweza zuiliwa. Umepatiwa anga, umepatiwa ardhi na umepatiwa kwenye bahari utawale, ukapatiwa nguvu ya kuvitiisha. Sema natakasa nchi, natakasa anga, natakasa bahari kwa damu ya mwanakondoo. Unaona? Ushaitakasa nao umeitakasa. Sasa it's time to take control. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, napiga kizuizi yote cha maombi kwa damu ya mwanakondoo, navunja nguvu zote za giza kwa damu ya mwanakondoo, vizuizi katika maji, vizuizi katika anga, vizuizi katika bahari, naipasua pasua kwa damu, na kata kata mishale ya giza kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kukata kwa sababu ushaitakasa, alafu unaanza kuvunja vizuizi kwa damu ya mwanakondoo. Alafu tena kuongeza maarifa tena. Sema namtuma malaika wa vita, malaika wa mbele wa, tumeona Mikaeli ni malaika wa mbele wa vita wa Bwana, wa watu wa Mungu. Sema namtuma malaika wa mbele wa vita wa watu wa Mungu, alinde anga zangu kwa damu, akatekate vizuizi vyote kwa damu ya mwanakondoo. So unapokuwa unaomba, ukianza kuomba na ushatakasa na umevunja vizuizi kwenye anga, so maombi yako hayatazuiliwa yakienda, ama majibu yako hayatazuiliwa. Sema anayezuia majibu ya maombi yangu na amuru apasuke kwa damu, ashuke kuzimu angali hai, na mshusha kwa damu ya mwanakondoo.
Unaona, nashusha vizuizi vyote, majoka, mashetani, wachawi, satanist, madevil worshipper wanaozuia maombi yangu wapasuke na wapasua kwa damu ya mwanakondoo katika anga zangu zote na miliki zangu. Nanipata? So unavaa mamlaka. Kuvaa mamlaka. Kumbuka umepatiwa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Ile maombi kuzuiliwa, kumbuka ni shetani alizuia majibu ya Danieli. So hizo ni kazi za ibilisi. Kwa ajili hiyo mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za ibilisi. Na sisi ndio wana wa Adamu. Sema navunja vizuizi vyote, navunja kazi zote za ibilisi kwenye anga yangu. Unapata? Kazi ya ibilisi kuzuia maombi, kazi ya ibilisi kuzuia usipate majibu yako. Sema namtuma malaika. Kumbuka malaika na watumishi wetu. Namtuma malaika wa vita, namtuma malaika Mikaeli awapasue kwa upanga wa Bwana. Navaa mamlaka, navaa chepeo la imani, natoa upanga wa rohoni ambao neno la Bwana. Je, hawajui neno la Bwana ni moto ulao? Naachia moto kwenye anga yangu ipasue kazi zote za ibilisi, vizuizi inazozuia majibu yangu, vizuizi inazozuia maombi yangu. Naachia moto iwateketeze wanyoka, iwateketeze mashetani, wachawi kwenye anga yangu na kwenye miliki yangu. Pasuka, pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, vunjika kwa damu ya Yesu. Unaanza kuvunja vizuizi, unaanza kuvunja vikwazo, maana Biblia inasema makwazo hayana budi kuja. Kuna makwazo katika maombi, lakini ole wake ayaletaye. Ule analeta makwazo, aidha ni mchawi anazuia maombi yako, ole wake ayaletaye. Kumbuka mchawi anaweza kuweka in a state that you cannot even pray. Unaona? Shetani anaweza kuletea vitu mingi mingi sana. Anaweza ataka hata mtoto wako akufanye busy kwenye hospitali back and forth, back and forth, ama alete shida mingi back and forth ili usiombe. Sema nakataa kwa damu ya mwanakondoo, nakataa kuzuiliwa kuomba, nakataa kwa damu ya kondoo. Anaweza kuleta vizuizi hata katika nyumba yako. Unaanza kuomba, unashangaa mume wako anakwambia wewe unapiga kelele, unashangaa bibi yako wewe unapiga kelele, ama anakuja kama amelewa, unashughulika naye. Unashughulika naye. Zile ni vizuizi za kuzuia maombi yako yasiende, ama anakuletea makwazo. You can be walking, umetoka kuomba, mtu anakufrustrate. Akikufrustrate kwa kuwa maombi yako yanaenda kama uvumba kwa Mungu, yanaingia dosari. Unapata anakuharibia maombi, ama mtu anakuletea, anakutukana, ama anakuletea conversation za kidunia, unaona? Anajaribu kukuharibia maombi yasifike. Na yale maombi sasa akiharibu yanazuiliwa kwa kuwa kwa bahati nzuri ama bahati mbaya mshahara wa dhambi ni mauti. Anakuweka in a state where lazima ufanye dhambi ama ushiriki katika dhambi ama kuweke kwenye anga ya dhambi ili maombi yako yazuiliwe. Lakini sisi tuko na mamlaka, tuko na nguvu na tuko na uweza. Sema navaa mamlaka kwa damu, naondoa vizuizi vyote vya maombi, naondoa kwa damu ya mwanakondoo, naziondoa, nazifyeka, nazipasua pasua, na haribu kiti cha enzi cha shetani cha kuzuia majibu ya maombi yangu, cha kuzuia maombi yangu yasiende mbinguni kwa damu ya mwanakondoo. Na unaziamuru, sema kuanzia leo naamuru mashetani, naamuru wachawi, naamuru wasoma nyota wapasuke vipande vipande, maombi yangu yaende kwa Mungu kama nilivyoyaomba kwa damu ya mwanakondoo. Unaamuru. Ni kuvaa mamlaka na kutumia uweza na mamlaka za nguvu ambazo tumepatiwa. Aya, turudi kwa maombi ambayo yameenda kwa Mungu kama kumbukumbu. Ni kumbukumbu inaweza kuwa inawekwa kwenye kumbukumbu yako. Kila mmoja wetu ana kumbukumbu yake kwa Mungu. Ezekia alifuatwa na Elijah, akamwambia tengeneza nyumba yako kwa sababu ako karibu kufa. Unaona? Ezekia akasema no, nakataa, sitakufa mimi, sitokufa. Akaenda kwa Mungu akaomba, akamkumbusha matendo yake. Unaona? Akamkumbusha matendo yake, akaongezewa 14 years mbele. Kuongezewa 14 years, ameongezewa utawala, ameongezewa kuishi, ameongezewa furaha na watoto wake na familia yake. Unanipata? So maombi yako yamefika kwa Mungu kama kumbukumbu, lakini majibu hayatokei. Una uwezo sasa katika jina la Yesu. Sema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Vyote nilivyoviomba na vika katika kumbukumbu ya Mungu, na viamuru vianze kung'aa, na viamuru vianze kumanifest leo. Naamuru katika jina la Yesu Kristo, maombi niliyoomba ya gari, maombi niliyoomba ya ndoa, na yaamuru sasa kwa damu ya mwana-kondoo ianze kumanifest leo. Unaanza kuamuru sasa maombi yako. Kumbuka ushatakasa anga yako, ushavunja vunja miliki za giza kwenye maombi yako, ushapasua wachawi, ushapasua mashetani, majoka na viumbe vyote vya giza, malaika wa giza umewashusha kwenye shimo lisilo na kina, umeharibu njia zao. Unaanza kuamuru sasa.
Unaanza kuamuru. Unaanza kuamuru, unaweza sema njoo, njoo, njoo. Maombi yangu niliyoomba, maombi ya gari, maombi ya kupata ndoa, maombi yote niliyoomba kuhusu mimi, maombi ya watoto wangu, ya biashara, naziita njoo, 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 njoo kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka imeandikwa, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo na hakuna okoaye wala hakuna aitaye. Hivyo hivyo maombi yako yanaweza tekwa yakawekwa kwenye mashimo, maombi yako yanaweza tekwa yakawekwa kwenye magereza, yakakuwa mawindo. Maombi yako yanaweza kuwa mawindo. Huyu anaomba sana, acha tumzuie. Maombi yako yamekuwa mawindo. Kumbuka maombi yako ndo uhalisia wa maisha yako. Unaona? Majibu yako yanaweza zuiliwa hata uoti. Mungu anaongea na watu kupitia ndoto na kupitia maono. Unaona? Maombi yako unaweza, majibu yako hayazuiliwi. Yaani unaishi maisha hata hujui unaishi vipi, yaani upati majibu. Una uwezo katika Mungu hata kuvunja ngome. Silaha za maombi yako, silaha zako zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Sema, ewe ngome unayezuia maombi yangu, ewe ngome unayezuia majibu yangu, na kupasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, maana nimepatiwa kwato za shaba, nitavunja mataifa, nazifika, nazipasua pasua, maana mimi ni chombo kipya kikali cha kuvunja milima. Nitavunja vunja milima, zitakuwa kama makapi. Sema navunja milima, sema natafuna hizo kamba za kichawi za kuzuia maombi, na amuru maombi yangu mahali yalipo kwenye ulimwengu wa roho, na amuru yaanze kumanifest, yaanze kumanifest leo na sasa hivi. Nazita njoo, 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 njoo kwa damu ya mwanakondoo. Ukizita maombi yako, matukio yanaanza kutokea kwenye ulimwengu wa roho, zinaanza kumanifest. Kumbuka kuna lile kumbukumbu. Nasema kuna ile kumbukumbu ya maombi yako yamefika, umeshatakasa anga, umeondoa vizuizi. Sasa ni wewe na maombi yako, wewe na majibu yako, ni wewe. Sema neno tu, ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Wewe sasa pia usimwona wa Mungu, umepatiwa mamlaka, wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Unaanza kulituma neno sasa kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka Biblia inasema abarikiwe, ashukuriwe Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo ambaye ametubariki sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Tumebarikiwa kwenye ulimwengu wa roho, na vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya wafalme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo baya kwenye ulimwengu wa roho. So kuna wafalme wa giza wanazuia maombi yako, wanazuia baraka zako. Kuna wafalme wa giza wameweka ukingo kwenye kumbukumbu ya maombi yako kuzuia yasianze kumanifest. Sasa ni kuvaa mamlaka, pigana nao wafike. Sema napigana nao kwa damu ya mwanakondoo, navaa kigao na ngao, na waweka kwenye njia ya utelezi wanaozuia maombi yangu, na amuru ya manifest leo. Anayezuia biashara yangu, na amuru apasuke na imanifest leo, leo na sasa hivi kwa damu ya mwanakondoo. Unaamuru katika jina la Yesu Kristo, maana sisi tumepatiwa uwezo. Kumbuka wewe, Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini ipo jambo inayozuia mpaka wakati itakapoondolewa. Unanipata? Lipo jambo ambayo inazuia maombi yako mpaka wakati utakapoiondoa. Unaiondoaje sasa? Ni unaondoa kwa kuchukua mamlaka. Sema naondoa vizuizi, naondoa vizuizi kwa damu ya mwanakondoo, alafu naamuru katika jina la Yesu Kristo maombi yangu sasa, ile chochote nilichokiombea na kiamuru kianze kumanifest leo, leo na sasa hivi kwa damu ya mwanakondoo. Unavaa mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Asanteni sana kwa muda wenu. For those who are following me, thank you so much. If you get a chance kupatana na hii video, share watu wapate maarifa. Alafu ukishaomba, kumbuka kukaa kwa utakatifu. It's very nice kujitakasa all the time, kuomba msamaha kila mara na kuchunga maombi yako. Kuchunga maombi yako ndo kukaa kwa utakatifu. Unanipata? Unajitakasa kila mara, kila mara. Kumbuka tumezungukwa na, tuko katika ulimwengu, ulimwengu umejaa anasa. So unajitakasa kila mara, hapa kwa hapo unajitakasa kwa damu ya mwana kondoo. Naomba msamaha kwa mambo nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Unaweza kuwa umetenda dhambi kwa kujua ama indirectly umehusishwa katika dhambi lakini haujui, pia unaomba msamaha. Unanipata? Unaomba msamaha. So ni kujitakasa na kuomba msamaha. Asanteni sana guys for your time. Tupatane kwa video inayofuata. Thank you so much guys.